Mpira wa nchi hii umezungukwa na mhimili wake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama haupati ushindi katika mechi hizi, maana yake umeutoa mpira wa Simba kwenye mhimili wake, umeutoa mpira wa Tanzania kwenye mhimili wake. Ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huu, na sisi kama Simba tunaamini katika ubora wetu. Kama Simba tunaamini katika uwezo wetu, tunaamini wachezaji wetu wakiamua ushindi unakwenda kupatikana. Tunapata ushindi katika mechi ngumu, tunapata ushindi katika mashindano magumu. Tunashindwaje kupata ushindi mbele ya Yanga kwa muda wa miaka mitatu? Haiwezekani. Muda umefika wa wanasimba kuifurahia Simba yao. Kuifurahia Simba yao ni pamoja na kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba wamebeba mzigo mzito, wanabeba deni kubwa, wanabeba furaha kubwa ya wanasimba, na wanasimba wako tayari kwa yoyote yale, ili mradi timu yao ipate ushindi siku ya Jumapili tarehe 16. Na insha Allah kwa ubora wa timu yetu, na sisi Simba tunaamini ya kwamba tuna timu bora sana hapa Tanzania. Hakuna timu yoyote inayefikia walau theluthi ya uwezo wa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, tuna haki ya kumfunga kila mtu hapa Tanzania. Hivyo ni wajibu wa wachezaji wetu kutambua hilo la kwamba wana wajibu wa kutupa huo ushindi siku ya Jumapili. Na safari hii tuna vitu vingi vya kujivunia kuelekea katika mchezo huo. Nyota wetu wote wako vizuri, lakini kama haitoshi, tunaye mtaalamu wa mechi kama hizi, Mwalimu Robertinho. Anafahamu namna ya kucheza dabi, anafahamu namna ya kufunga katika mechi yoyote. Manake ni kwamba tunakwenda safari hii kifua mbele, tukiamini ya kwamba tunao watu wa kutuvusha salama katika hii dabi. Lakini kama haitoshi, tunao watu kwa maana wachezaji ambao wakiamua kwa 100% Simba tunakwenda kupata ushindi. Na lazima watambue wachezaji wetu ya kwamba heshima ya mpira wa Tanzania itazunguka, lakini inarudi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na ndio maana hii leo tunamwabudu, tunamtukuza, tunamheshimu Abdallah King Kibadeni Mputa kwa sababu tu aliweza kuwafunga Yanga magoli 3 na hakuna mwingine kiumbe mwingine yote aliwahi kufanya hivyo. Zaidi ya miaka 50 imepita, lakini heshima ya King Kibadeni Mputa inaendelea kutamalaki ndani ya Simba kwa sababu alitupa wanasimba kile kitu ambacho tunahitaji. Hivyo ni wakati wa sasa wachezaji waliopo sasa wa Simba kufanya vile ambavyo walifanya wenzao tukapata furaha. Mpaka hii leo wanasimba tunaendelea kufurahia ushindi wa goli 5 wa wachezaji waliopita, ni kwa sababu ni historia kubwa iliandikwa. Hivyo na wao hivi sasa ni wakati wao wa kuandika historia. Itakuwa ni kumbukumbu mbaya sana wachezaji wanamaliza muda wao wa kutumikia Simba alafu anakuwa hajawahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Yaani utakuwa umefanya vizuri, lakini tukizungumzia heshima yako nasema hajawahi kutusaidia kupata ushindi mbele ya Yanga. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa nyota wetu kwenda kutupigania. Lazima wajue ya kwamba tarehe 16 wamebeba furaha ya mashabiki zaidi ya milioni 40 duniani kote ambao wanataka Simba ipate ushindi siku hiyo. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, tukumbushane ya kwamba mechi hii wanasimba tunaitaka kweli kweli. Mechi hii wanasimba tuko tayari kwenda kufia uwanjani ili mradi tuondoke na alama 3. Ina maana gani kumfunga Horoya goli 7 mtu yupo Gine huko alafu namshindwa mtu kutoka hapo Jangwani tu? Itakuwa hatutendei haki ya timu yetu. Kwa hiyo tuko tayari sisi kama management tunafanya kila kitu kinachowezekana, tunafanya kila kitu kinachohitajika ili mradi tarehe 16 twende tukapate ushindi. Nanyi mashabiki, fanyeni kila linalowezekana, nunua tiketi yako mapema. Tarehe 16 twende Benjamin Mkapa tukaisaidie timu yetu kupata ushindi.